Haleluya. Nataka niongelee kitu inayoitwa bendera. Bendera, amen. Haleluya. Bwana atatuongoza katika neema yake. Haleluya. Nataka niongelee kitu inaitwa bendera. Maandiko yanasema katika Psalms, Bwana leo kapate kututetea, maana katika patakatifu pako adui zetu wamepandisha bendera zao ambazo zina laana. Wanazungumza laana juu ya maisha yetu, wanazungumza laana juu ya maisha yetu, maana mahali pako pameinuliwa bendera, ni bendera zao. Haleluya! Bendera ni kitu gani? Bendera ni kitu ambacho kinapandishwa kama ishara. Kila mmoja anajua bendera kusimamia taifa au ufalme. Haleluya! Kusimamia umoja wa kusanyiko, kusimamia pengine ushuhuda fulani, jambo lilifanyika, wakaweka bendera ili kushuhudia jambo fulani. Nataka nizungumze hasa bendera ya ufalme. Haleluya! Nataka nizungumze kuhusu bendera ya ufalme. Maandiko yamesema, tusiseme tu, maana wanasema tumekuwa mambo yetu. Amen. Unajua washirika na watu nikiwa mmoja wao anaongea, maana ameleta tu mambo yake. Amen. Ukisoma katika Psalm 72, 74, I mean, wacha nianzie verse 3. Upainulie miguu yako palipoporomika milele, adui amefanya kila ubaya katika patakatifu. 4. Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Wameweka bendera zao ziwe alama. Wameweka bendera zao ziwe alama. Ndiposa mtu aje mahali hapa, mtu yoyote hawezi toka mahali popote akaja akaweka bendera kwako, akaweka bendera katika ufalme wako, akaweka bendera katika nyumba yako. Wamasai, Masai, yes, Wamasai unaambiwa mzee anapotoka na ache mama nyumbani, anapokuja pengine na kulikuwa na mzee fulani, anapata mkuki kwa mlangoni. Hiyo ni ishara kuwa mzee mwingine yuko katika ndani ya nyumba, kwa hivyo hastahili kuingia. Haleluya! Hivyo ndivyo bendera zinafanya kazi. Huwezi ondoa bendera ya taifa ya Kenya ukaenda ukaiweka katika taifa la Tanzania, ni ugomvi na unaleta chuki, utasababisha wanaita war, amen, vita. Haleluya! Ndio mtu aweke bendera kwako, tayari ashairithi uzima wako, amerithi nyumba yako, amerithi boma lako, amechukua control. Na bendera pia husimamia territory, ana mipaka yake, ni mipaka ya kutoka hapa mpaka pale, na inasheria kutoka hapa mpaka pale na kufika mahali fulani. Kwa hivyo unapoweka hapa bendera inaonyesha nimerithi hapa eneo fulani, ina mipaka, territory. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ufalme unapopata independent, uhuru, inamaanisha imejitawala, ina mfalme wake. Kwa hivyo mfalme mwingine hawezi akakuja akaidhuru, akaiongoza, I mean. Haleluya. Kwa hivyo ile bendera inaashiria jinsi walivyopata uhuru, ishara pia za kupata na msimamio wa hiyo nchi iko katika hiyo bendera. Haleluya. Maandiko yanasema wameinua bendera zao wakazisimamisha, na hizo zimekuwa ni alama zao, zimekuwa ni alama zao. Ndege inapotoka kuja kutua katika airport, kuna mahali inafika inapata signal za hiyo nchi, wanaongea na hiyo nchi, enda unakuja kutua ama unapita. Haleluya! Na kama unakuja kutua, unatoa, unakubaliana ama unatoa Kama ndio bado uko katika mipaka za hiyo nchi. Haleluya. Na unapoingia unapewa signal na direction na jinsi utakavyotua na kupata nafasi yako, maana hauwezi tua pasipo na nafasi. Haleluya. Hauwezi tua katika hiyo uwanja wa ndege pasipo na nafasi. Kwa hivyo nafasi unapewa. Haleluya. Ni sawia. Kwa hivyo hawa wameweka bendera, zimekuwa ndio alama zao, zimekuwa ndizo signal zao, zimekuwa ndio portal zao, zimekuwa ndio upanga wao katika mahali ambapo wameweka bendera, imekuwa ndiyo mianzo yao kwa ile jambo lao wanalotaka kulifanya. Haleluya, Bwana asifiwe. Wameweka bendera ili kutoa sababu ya ile bendera, kusudi ya wewe ama kusudi ya kuweka bendera pale iko katika alama zao, iwe ni nyekundu, iwe ni vita. Katika sisi sote tunajua kuna vita vinaendelea mahali fulani. Haleluya. Unaambiwa kabla zianze, mfalme fulani ulienda ukapandisha bendera fulani ya ishara fulani. Haleluya. Mwingine naye akapandisha ishara fulani. Juzi niliona mwingine amepandisha bendera ya nchi yake karibu na jengo fulani, jengo la imani yao inaashiria kitu fulani, kupinga, kuwapiga, kuwaondoa naye kurithi. Haleluya. Bwana ni mwema katika siku zote. Haleluya. Jambo la kwanza, ndipo waje waweke bendera. Enda ulikuwa unasinzia, haukutaka, lakini umesinzia. Amen. Sauli akamtafuta Daudi, Daudi akakimbia, lakini Sauli akaenda akalala na jeshi lake. Daudi akaenda polepole, akakata vazi la nguo yake na kuchukua kibuyu cha maji na kuondoka. Jeshi lake likamwambia ungemuua, lakini akamwambia msifanye kwa mafuta wa Bwana, aliyepakwa mafuta wa Bwana. Angetaka kumpiga ama kumuumiza angelifanya. Ni kwa sababu gani? Alikuwa amesinzia ama amelala. Maandiko yanasema katika Matthew 13 kuanzia 24 hapo hivi ukienda mpaka 28 30 hapo inasema namna hii: walipanda mbegu za ngano, lakini kukaja kukawa na magugu. 24 inasema adui alikuja akapanda kama umelala. Adui alipanda kama wamelala. Hakupanda wakiwa macho, hakupanda akiwa wamebeba silaha, hakupanda ile wakati walikuwa wanapanda. Alijitengenezea nafasi, akajua kwa uchovu waliofanya kazi hii, kwa hakika watakuwa wamelala, na nitaenda nitapanda mbegu yangu. Haleluya! Nitaenda nitapanda mbegu yangu. Wale akapanda wao wakiwa wamelala. Haimaanishi pengine wewe umelala tu. Ninaongelea kusinzia katika kiroho na kusinzia katika imani na kusinzia katika neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Nazungumza na mtu aliyekuja katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Nimeongea adui anayekuja kuweka bendera kama umelala. Jambo la pili, adui anayekuja kuweka bendera kama wewe mwenyewe umemkubali aweke. Umepewa authority to govern your place. You have been given mandate to govern your territory. You have been given the power to govern your home, your kids. Hallelujah, your job. You have all the authority to govern your territory. Lakini una comply, unamwambia siwezi, nenda basi kaweke mwenyewe. Hallelujah. Ukisoma katika Judges 9 nitaanza mstari wa 10 na nenda mbio mbio kwa sababu ya wakati. Hallelujah. Maandiko yanasema miti zikakubaliana, miti zikafanya mkutano, zikajadiliana. Bwana apewe sifa. Wakaambia mti fulani, wewe njoo Kusimamia. Wakaenda kwa mzabibu, wakasema, "Mzabibu, njoo twende ukatusimamie." Mzabibu akaongea akasema yake yote, akasema mimi sitaenda. Wakaenda kwa olive oil, mti
Linaitwaje kwa Kiswahili? Malai.
Haleluya, olive oil. Wakaenda wakasema, njoo ukatugavern. Akasema niache mafuta yangu ya kutakasa watu niende nikayoge yoge juu ya miti. Akakataa. Kwa hivyo miti zote zilipokataa, wakakubaliana na mti wa miba. Mti wa miba wakasema, mumenichagua mimi, basi nitaenda, na nitakapowaita nyinyi kuja kukaa chini ya uvuli wangu, mkikataa, nitatoa moto na nitawachoma. Wanajua vizuri mti wa miba hauna matawi, hauwezi kwa usura hata chochote, jua likiwaka litaka. Lakini anawaambia, nitakapoambia mje chini yangu, mkikataa nitatoa moto. Walikubali wenyewe, walipewa mandate ya kusimamia, wakakataa. Sasa mimi unasema kwa sababu umenichagua, no turning back. Anything that I will say, you must comply. Hallelujah. It was an agreement. Wameingiliana nao na ni lazima wafanye. Kwa hiyo wakajisomea wenyewe. Haleluya. Ninaongelea kuhusu bendera. Usitoke katika laini. Haleluya. Kwa hivyo miti zilipo comply, lazima hatujui kilichoendelea, lakini kwa hakika zilipigwa na moto, ni hakika ziliungua, ni hakika ziliteseka. Maana ukisoma hapo nasema huo moto utaendea mpaka huko Lebanoni, itachoma hizo miti zote zinazoelewa kwa miti mizuri mizuri. Huo moto utatoka katika miba utachoma. Bwana apewe sifa. Usitoke katika laini, inazungumzia kuhusu bendera. Ndipo mtaweke kwako, you have complied ama umelala. Haleluya. Maandiko yanasema miti, maandiko yanasema bendera ziliwekwa ni kwa sababu ya ishara zao. Wanapokuja wapate mahali pa kulala, wanapokuja wawe ni mahali wanapojua hapa ni ufalme wetu. Wanapopita wakienda kwa nchi fulani, wanapoona bendera yao ni alama yao, ni lazima watashuka wawe kwa mission tofauti. Lazima they accomplish their mission, kwa sababu iliwekwa. Watarevive hiyo mission yao ya kitambo na itafanya kazi. Haleluya, haleluya. Ninaongea na mtu katika kanisa la Bwana aliyekuja kupokea neema hii. Usishangae ati wewe umebaki viti vimebaki empty. Hii ni neno lako. Ambia nani? Ni neno lako, ni neno lako. Yaani unashangaa kulikuwa na wajane wengi Sarepta, lakini kwa sababu gani Mungu alimtuma mtumishi wake kwa mjane mmoja? Neno limekuja kwako, uliye kama mjane mmoja, usiangalie viti vingi. Haleluya. Yes, ni wewe upate kulikaribisha likakae kwako na likapate kukusaidia. Nataka nisome maandiko.
The key of this word also, it is in the Exodus on chapter 17. Nitasoma Kutoka 17 kuanzia 8. Kemea hiyo roho ya njaa. Amen. Sema ishindwe. Ishindwe kwa jina la Bwana. Njaa ni kitu kibovu sana. Haleluya. Tutakula neno la Bwana na tutashinda. Usiangalie njaa hiyo ikakulemaza. Amen. Yes. Nitasoma kuanzia mstari wa 8.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tangulia tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi.
Underline.
Bwana, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwako. Verse 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Nitarudia. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyoambia, wakacomply. Nimekuambia underline the word na ile fimbo ya Mungu Musa atapanda nayo. Hapa akawatuma Yoshua na wazee aliyowachagua uandani wa ule uwanda, wakapigana na watu. Yoshua naye akakubaliana na Musa, kwa hakika nitaenda kupigana. Kama hangekubali wangelishindwa, ama Bwana hangekuwa katikati yao. Lakini ndio washinde, ilibidi Yoshua comply na jinsi Musa alivyosema, akaenda. Haleluya. 11 ikasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Ni kitu kilifanywa mara kadhaa, ndiposa akagundua mkono huu ukiinuliwa tunapata vita. Maana mara ya kwanza waliweka chini wakapigwa, wakainua akasema nina fimbo ya Bwana mikononi. Haleluya! Wakapata ushindi. Wakajaribu tena, wakaweka chini, mkono ni mzito, wakapigwa, wakasema hapana. Wakagundua kuna siri ya kuinua mkono wa Bwana. Nikwambia uandalai jambo na nitakuwa na fimbo ya Bwana katika mkononi mwangu. Kwa hiyo mkono ambao ulikuwa unainuliwa ulikuwa ni mkono wa fimbo. Haleluya! Yaani kuonyesha ishara za Bwana. Bwana yu mahali hapa, anainua alama ya Bwana, Bwana anapata kuwashindania. Anainua alama ya Bwana, maadui wanaanguka. Anainua alama ya Bwana, uwezo wa Bwana unashuka, unaongoza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naendelea. Yoshua, lakini mkono wa Musa ilikuwa mzito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huru wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Mikono yake ikatikika hata jua lilipokuchwa. Lazima wakatoa mbinu, lazima mbinu ije adui ashindwe, lazima mbinu ije adui aondoke, lazima mbinu ije adui aondolewe ndani ya maisha yangu. Haleluya! Tutatafuta njia ya kunyakua vilivyo vya kwetu, tutatafuta njia Bwana aweze kututawala, akapate kutushindania, akapate kututetea, akapate kukaa miongoni mwetu. Tutaenda kwa kila njia ili Bwana akasimame. Anapoachilia majeshi yake malaika, anakuta fimbo yake imeinuliwa, bendera ya Bwana imeinuliwa, si bendera ya adui. Kwanza walipanda katika kilele, walipanda juu sana, yaani ina maana pale popote adui alipokuwa wangeliweza kuona fimbo ya Bwana ingepata kushuka. Hata malaika walikuwa wanapotea, malaika wanapotea katika rada, wanapata hiyo ndio connection yao. Portal ya Bwana ikifunguliwa kwa mkono wa Musa, nguvu za Bwana shuka kwa mkono wa Musa. Ingalipo wako mbali, lakini zinashuka hapa, ndege inapata signal, inaenda kwa maadui. Haleluya! Na Bwana ni mwema. Haleluya! Naongea na wewe uliyekuja kumtafuta Bwana, aliyekuja ili Bwana akapate kukutetea, uliyetazama hali yako yote ukasema binadamu hawezi, bali nitamkimbilia Baba yangu aliyeniumba. Ulitazama maisha yako ni kama adui aliyeweka bendera, ni kama vyote vinavyofanyika ndani ya maisha yako, ishara za adui ziko katika ndani ya maisha yako. Anatoa alama zake, anatoa mauti, anatoa vita katika jamii, anatoa kilio, kazi hazipo, kuna magonjwa. Hizo ni alama zake, na ameweka bendera, ana udhibitisho.
Inakufaidi nini wewe? Alama za shetani ndizo zinazungumza ndani ya nyumba yako. Maana walinena hapa hakutakuwa na mtu atakayeinulia Bwana bendera yake, maana tumezisimamisha na zitanena katika nyumba hii. Haleluya. Soma katika
Second Samuel chapter 3:29. Mtu nisomee. Because of time I will read.
Hapo
Naomba Pastor
Daudi akaambia
Abishai, na damu hii, damu ya Abneri uliyemuua itakuwa juu yako. Sikiza jinsi maneno ya Daudi alivyomwambia Abishai katika nyumba yake.
Second Samuel
Second Samuel 2 3 3:29 there.
29. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye.
Nyumba yote ya babaye.
Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu
Haleluya. Kwa hiyo nyumba yote, awe ni kitukuu, awe ni nani, msichana aliyeenda kuolewa, aliyebaki hapa, maana alipoenda kuolewa yule kijana aliyeoa, pasikose mtu
au aliye na ukoma
au aliye ukoma tena
au mwenye kutegemea fimbo
kala.
au mwenye kuanguka kwa upanga
Imagine, msifikirie wale wanapoenda maandamano wanapigwa marisasi ya jiko. Imenenwa shetani anajua chenye anafanya, ataanguka kwa upanga. Tuendelee.
au mwenye kuhitaji chakula.
Umaskini ulio ndani yetu amenena adui pasikose. Na nani nyumbani mwako? Imezungumzwa kwa mtu mmoja, hakuchagua hii itakuwa hapa, hii itakuwa hapa. Hapana, kwa nani? Kwa nyumba ya baba yake. Haleluya! Kwa nyumba ya mtu mmoja, hivi vitu vyote.
You can imagine jinsi hiyo nyumba ilivyosafa hizo siku za baadaye.
Mstari wa 30. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni.
Amen.
Sasa wao walikuwa wanalipiza kisasi. Maana Abneri alikuwa ule upande mwingine. Na Abishai alikuwa ndugu yake, walikuwa wameenda vita kupigana na Daudi. Lakini kwa sababu Abneri alikuwa upande wa Sauli,
akamuua kuwa katika vita. Lakini Abneri alipoangalia akasema, tunapigania nini Sauli? Sauli hatashinda. Mimi nishajua mfalme ni huyu Daudi. Ikabidi arudi upande wake. Amen, arudi upande wa Daudi. Na hao walipomwona wakamchukua akaenda katika nyumba fulani nje kwa ukuta, wakampiga mshale, wakampiga mshale wakamua. Wakile kwa akili yao kwa wanajua bado ni adui, aliua ndugu yetu katika vita. Sasa walikuwa wanafikiri wanatenda kwa wema, lakini haiko kusudi la Daudi na Bwana. Amen. Daudi akatoa hizo laana zote katika nyumba ya baba yake.
Ukisoma vizuri maandiko unakuta yule mfalme aliyetoka siri aliyekuwa na ukoma ni generation moja katika hiyo nyumba. Kwa hiyo wale ukoma ulikuwa. Amen. Ukoma ulikuwa.
Kwa hiyo nimekuja nikwambie, nataka upandishe bendera ya Bwana. Nataka uweke bendera ya Bwana kwako ikapate kuzungumza. Maana shetani hawezi kama penye there is no vacuum and he cannot stay in the vacuum place. Na mahali penye huko hauwezi jiweka wewe mwenyewe kitu kisitawale. Amen. Lazima kuwe na kitu cha kuingia. Roho Bwana anapotoka, agano la Bwana linapoondoka, naye shetani anakuja anakaa, anatamka maovu juu yako. Nimekuja leo kuangusha bendera za shetani, kuangusha bendera za mfalme wa giza, kuangusha kila bendera iliyonenwa kinyume, kuangusha kila ufalme wote. Leo hii tunang'oa, ambia jirani tunang'oa na tunaondoa, na nitaenda salama na kusudi la Bwana litatimia. Haleluya. Kuna wakati Daudi akaamua kulileta sanduku la Bwana katika.
Second King 6. Nisomee kuanzia 10. Kwanza nisomee verse 3 mwanzo.
Wafalme wa Pili 6 kuanzia mstari wa 3.
Second Samuel
Second Samuel.
6. Nisomee 2, not 3, 2.
Second Samuel 6 verse 2.
Yes.
Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala kwa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi.
Ehe. Alipandishe sanduku la Bwana kwa jina gani? Kwa jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi.
Jina la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Amen.
Anaenda kuchukua Bwana anayekaa kwa makerubi kumleta kwake.
Amen.
Amen. Nisomee verse 10.
Verse 10. Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani mwa Obed-Edomu Mgiti.
11.
11. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti muda wa miezi 3.
Ehe, ehe. Ehe.
Naye Bwana akambariki Obed-Edomu na nyumba yake yote.
Ehe, verse 12.
Kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed-Edomu na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Ehe.
Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Yes, hapo.
Amen, haleluya. Alienda kuchukua Bwana wa majeshi na mlete kwake. Unaposoma hapo katikati kuna mtu anaitwa Abinadabu. Naye wakaenda na mtu fulani, wakaenda akaliguza ile sanduku hiyo, kwa sababu ng'ombe zilikuwa zimelitingisha. Wakapigwa, wakaanguka, kafa. Daudi akasema, ala, hili sanduku mimi siliwezi lichukua kwangu. Akaliweka, akalipeleka kwa Obed-Edomu likae huko. Lakini kwa miezi mitatu yule mtu akabarikiwa, akabarikiwa sana. Maandiko inasema na vitu vyote vilivyokuwa katika nyumbani mwake, kama ni kondoo wamebarikiwa, kama ni ng'ombe zimebarikiwa, kama ni mashamba yamebarikiwa, kama ni watoto wamebarikiwa. Daudi akasikia kuwa Obed-Edomu alibarikiwa kwa sababu ya sanduku la Bwana, akasema no, mimi ndio nilipanga kwenda kulichukua. Akaenda akalichukua, akalipeleka kwake, akashangilia. Nimekuja leo hii kung'oa vyote bendera za shetani ili nilithibitishe sanduku la Bwana. Akae kwa majeshi katika nyumba hii, akae kwa majeshi kwako, akapate kukubariki, akapate kuinua chochote kwa shetani alichokuwa amekipanga. Leo hii kinang'olewa katika jina la Bwana. Kila alama ambayo yote inazungumza katika ndani ya maisha yetu, hizi alama lazima Bwana ataziondoa. Hizi lazima tunakatana nazo, zimetufunga katika aina ya uchawi, zinazungumza ndani ya maisha yetu. Watoto wetu waweza kainuliwa, hata tunapowasomesha tunapata aibu. Leo hii na ndani ya nyumba yangu hakutakosekana yule mtu aliyekuwa amebarikiwa. Atazidi kubarikiwa, ataendelea kubarikiwa, maana sanduku la Bwana katika imani ninalo ndani ya nyumba yangu. Sanduku la Bwana akae katika makerubi, yuko kwangu, nitamleta, atakaa ndani ya nyumba yangu, na vyote vilivyo ndani ya nyumba yangu vitabarikiwa, vitainuliwa, vitainuliwa na Bwana. Hakutatokea yote wa kupigwa na upanga, hakutatokea yule anayetokwa na damu, hakutatokea njaa, hakutatokea maana bendera za shetani. Nimeinua mkuki wa Bwana, nimeinua silaha ya Bwana, yeye atashuka kutuokoa, yeye atashuka kutuokoa. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Nimekuja nizungumze na mtu. Unapostadi kwa nyumba yako, unapostadi njia zako, wewe mwenyewe wazijua, siwezi nikakuzungumzia. Haleluya. Kama wewe huoni kuna vitu haviendi sawa, angalia jirani yako. Kama huwezi Jiangalilia, angalia jirani yako, huyu mtu unayoshikana na yeye ana nini kwako? Ni nini na ambaye anaweza kukupa? Kama si vyote tumefanya kunyang'anywa, tuliopanda tumefanya kunyang'anywa, wakasimamisha maandiko yao, laana zao kwetu. Haleluya! Hatutakaa namna hii, hatutakaa namna hii, hatutakaa kwa njia hii, hatutakaa kabisa. Haleluya! Ni lazima agano la Bwana liwe kwetu. Litakaaje kwetu alafu tutakaa katika hali ya umaskini? Litakaaje mahali hapa tuwe kama watu waliopigwa na upanga? Tutakae katika nyumba ya Bwana, tukae kama watu waliotawanywa. Haleluya! Lazima tulilete sanduku la Bwana, lazima tulilete sanduku ya Bwana, lazima tulilete sanduku ya Bwana. Hata ukikataa kulileta hapa, lete kwako basi. Haleluya! Hata ukikataa kuleta hapa, leta kwako nyumbani. Uone jinsi familia yako itaendelea, uone jinsi maisha yako yatabadilika. Nilete kwako nyumbani. Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa. Kwa sababu ya muda,